Kwa mara ya kwanza kabisa tunakuja kuona mabinti wawili fahari sana, na nikimaanisha TANASHA DONNA Oketch, mwanadada kutoka 254, lakini pia mwanadada kutoka 255 nikimaanisha Zuchu, wakichuana katika jukwaa moja kabisa la Tumewasha na Tigo Wasafi. E bana, kitu hicho hapo kimekuwa kitu kikubwa sana na imekuwa ni shauku kubwa sana kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwapambanisha sana Zuchu na TANASHA DONNA Oketch, na wengine wakidai kwamba Zuchu ni mmoja kati ya mabinti ambao wamekuwa wakimfunika sana TANASHA DONNA Oketch, lakini pia wengine wakiwa katika upande wa TANASHA DONNA Oketch wakisema kwamba Tanasha bwana ni mmoja kati ya watu ambao wana vocalist kali sana, na wala TANASHA DONNA Oketch hanaga ile vocalist ya taarab. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kimbeba sana international TANASHA DONNA Oketch na kuonekana kwamba she is very best compared to Zuchu, na kitu hiko hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana na kila mtu. Lakini bwana, at this time ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakikutana sana, lakini pia tumeweza kumwona posti ya Diamond Platnumz ambapo aliweza kusema kuelekea kilele cha Tumewasha Tigo Dar es Salaam Januari 30, 2021, ambapo ni tarehe 30 bwana mwezi huu hapa, ambapo hii hapa sukari ya binti Othman Official Zuchu, na ameweza kumposti, lakini pia Official Zuchu akasema thanks Simba so much big boss Diamond Platnumz, ambapo ameweza kumtag hapo. E bwana, kitu hiko hapo kimeweza kuleta chachu yake, na ni kama vile Diamond Platnumz ameamua tu awapambanishe kati ya Zuchu na TANASHA DONNA Oketch, kwa sababu no way out, Diamond Platnumz Zuchu ni wa kwake, lakini pia TANASHA DONNA Oketch ni wa kwake. Kwa hiyo hata kama angefanya roho mbaya gani, lazima tu angeweza kumconsider TANASHA DONNA Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya mabinti ambao ameweza kumzalia mtoto ambaye ameweza kufanya naye sana, ambaye ni Naseeb Junior. So tunaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz ameweza kumpambanisha ama ameweza kumleta Zuchu, lakini pia akaweza kumleta na TANASHA DONNA Oketch katika jukwaa moja. Hapo ndipo ambapo utaona maajabu makubwa sana kati ya Diamond Platnumz, lakini pamoja na crew nzima yote ya Wasafi imekuwa ikifanya vyema sana, lakini pia kuhakikisha kwamba burudani inakuwa ni kitu cha kwanza kabisa katika media ile pale ya Wasafi. Na kitu hicho hapo ni kama vile wameweza kufanikiwa sana, na kila kitu kimekuwa kikionekana wazi kabisa the way ambavyo Wasafi wamekuwa wakiweka energy kubwa sana katika kazi zao na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa swafi. Ndivyo ambavyo tunaweza kuona pia Zuchu Zuhura, mwanadada wa Khadija Omar Kopa ambaye anawakilisha lebo ya pale WCB. Vile vile tumemwona pia atakuwepo katika Tigo Tumewasha na Tigo, ambapo pia TANASHA DONNA Oketch yumo ndani. So tunaweza kuona ule ukali ambao yupo nao Zuchu, lakini pia ule ukali ambao yupo nao TANASHA DONNA Oketch. So by the way, hao wote ni watoto ambao wameweza kulelewa na baba mmoja ambaye ni Diamond Platnumz. So tumeweza kuona kabisa the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuanza na TANASHA DONNA Oketch, baadaye akaja kwa Zuchu, na hivi sasa hivi kwa Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, na kila mmoja amekuwa akiona ile shughuli ya Zuchu si shughuli ndogo wala si shughuli ya kuchukulia poa vile, bali kila mmoja lazima appreciate kile kitu ambacho amekuwa akifanya Zuchu, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao ni very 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 special na ni mmoja kati ya very talented female artist in East Africa, in Africa and in Tanzania. So bwana, unaweza kuona maajabu makubwa sana ambayo ameendelea kuyafanya Zuchu kutoka katika mziki wake. So audio ni moja tu, lakini audio hiyo hapo imeweza kufanya revolution kubwa sana, na tumezidi kuona kwamba Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na upepo sana, na ni mmoja kati ya watoto ambao kusema za ukweli huwezi kumsemea vibaya kusema za ukweli, kwa sababu Zuchu amekuwa akiwakilisha vyema sana na kibao chake cha Sukari, lakini pia Amekuwa akiwafanya wadada wawe proud sana kutokana na yeye hapo Zuchu, kwa sababu kila mmoja angeweza kuamini tu kwamba katika industry watu ambao wangeweza kufanya vitu vikubwa sana na watu ambao wangeweza kufanya vitu ambavyo hawajawahi kufanya vya watu wengine basi ni wanaume, lakini Zuchu ameonyesha kwamba yeye angeweza kufanya vitu vikubwa sana na angeweza kuwa mmoja kati ya mabinti ambao amekuwa akifanya vizuri sana, kama vile ambavyo tumekuwa tukimwona sasa hivi Zuchu amekuwa mmoja kati ya mabinti ambao amekuwa wakifanya poa sana. So bwana, tumeona the way ambavyo Zuchu ameweza kutuletea msichana fulani hivi ambaye naye anajulikana kwa jina la Dayna Nyange, na kila mmoja hapa akitaka kujua Dayna Nyange huyu je, ni ule ule ambaye ni pamoja na familia ya Diamond Platnumz au Dayna Nyange huyu hapa ni yupi? Na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimeweza kuleta headline kama zote. Na bwana, kitu hiki hapa kimeweza kutokea kwa sababu tunajua ile familia ya Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni kama vile Diamond Platnumz anataka apewe jina ambalo ni la Diamond Nyange, Diamond ama Nasibu Salum Nyange. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho ndo kipo na ni habari ya mjini, na kila mtu ameona jinsi gani ambavyo watu wengi wamekuwa wakitolea macho situation hiyo hapo ambayo imekuwa ikimkumba sana Diamond Platnumz, kutokana na situation ambayo imekuwa ikisemekana kwamba Diamond Platnumz baba yake wala si Mzee Abdul bali ni Salum Nyange. So bwana Zuchu ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kupendwa sana na kila mmoja amekuwa akiona the way ambavyo Zuchu amekuwa akipata shout kubwa sana kutoka kwa watangazaji, nikimaanisha presenters, lakini pia a lot of person wamekuwa wakimzungumzia sana Zuchu, lakini pia the way vile ambavyo Zuchu amekuwa akifanya basi unaweza kuona basi ni moja kati ya watoto ambao ni mahiri sana, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya noma sana, ambapo kila mmoja lazima ange appreciate kwa chochote kile ambacho angeweza kukifanya Zuchu, kwa sababu kusema za ukweli amekuwa akifanya talented vitu talented sana, na kama utaona jinsi alipokuwa anailamba ile sukari katika mgahawa alivyoenda pale katika Wasafi FM, ambapo Wasafi Media iliweza kurusha kila kitu, lakini pia Zuchu aliweza kutembea na klipu kadhaa bin kadhaa kutokana na vile ambavyo amekuwa akifanya alivyokuwa pale studio za Wasafi. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umeweza kuenjoy kila kitu na utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao unatamani sana kuwa katika familia yetu hii hapa ya PinkLion, kwa sababu PinkLion ndio jina la kampuni, lakini pia ndio jina langu mwenyewe mimi hapa. So bana, unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.